Karibu sana mheshimiwa.
Chato oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, naomba nisimame kwenye protocol uliyoiweka au ulioisoma mapema, lakini nitambue uwepo wa wazee wetu wa Chato, viongozi wa dini, wagombea na machifu wenzangu ndani ya Chato, lakini wanachato mlioko hapa, kazi na utu. CCM oye! Ndugu zangu wanachato, kwanza ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu tujalia kufika hapa Chato salama, na nawashukuru sana sana ndugu zangu kwa kuja kwa wingi namna hii. Niliweka kituo hiki mwisho wakati naaga mkoa ili tupate muda tuzungumze. Kwa bahati mbaya mambo ni mengi, muda umenifinya. Ahadi yangu kwenu, nikija kushukuru nitakuja mapema nyumbani ili tupate muda tuzungumze. Chato oye! Nimefurahi kwamba nimefika kituo hiki na nimepata zawadi ya mdogo wangu Wenje ambaye tumempokea hapa leo. Nimefurahi sana, nimwambie karibu CCM, karibu nyumbani kwao. Kwa hiyo tumempokea. Ndugu zangu, Chato ni nyumbani kwa mpendwa wetu kaka yangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyote mtakubaliana nami kwamba hayati Magufuli alikuwa kiongozi shupavu, mzalendo na mwenye maono ya kimkakati na ya kimapinduzi. Na mimi najazia hapo, alikuwa ni mwalimu mzuri na mlezi mahiri. Nitaeleza kwa nini. Ndio maana kazi tuliyoianza awamu ya tano nimeweza kwenda nayo vizuri kwa sababu alinielekeza vizuri na nililea vyema, ndio maana nimeweza. Mheshimiwa hayati Magufuli aliniachia bwawa la Nyerere likiwa asilimia 37. Nimeweza kulikamilisha na leo tunavuna umeme pale. Aliacha reli ya SGR ambayo miradi yote tulianza pamoja awamu ya tano, lakini kama nilivyosema, kwa sababu alinielekeza vizuri na kunilea vyema, nimeweza. Reli ile aliacha Dar es Salaam Dodoma iko asilimia 30 na leo tayari watu wanasafiri na vipande kadhaa vya reli vinajengwa hadi kule Kigoma. Aliniachia daraja la Kigongo Busisi likiwa asilimia 21. Leo tunasafiri dakika 5 mpaka ngapi? 7 sijui 3 kutoka huku mwanzo kuvuka kule mwisho. Lakini daraja lililotufungulia kanda hii kwa kanda ya kibiashara kwenda nchi jirani. Lakini aliniachia swala la kuhamia Dodoma, serikali kuhamia Dodoma. Kama mnavyojua, bunge lilitangulia mapema sana pale Dodoma. Serikali tuliwahi kwenda Dodoma na yeye akiwepo. Lakini tunavyozungumza leo tayari mahakama, mhimili wa tatu wa dola na wenyewe upo Dodoma. Lakini pia ule mji wetu maarufu wa Magufuli City, mji wa serikali, unakamilika. Amesema hapa nadhani Jessica au mgombea ubunge mmoja, bomba la mafuta nalotoka Hoima kwenda Uganda aliliacha, ndio tunalianza na sasa liko mbali, liko mbali, karibu tunamaliza. Miradi mingi ya kitaifa ambayo nilianza nayo, namshukuru Mungu Nimeweza kuikamilisha, na ninamshukuru yeye kwa maono yake aliyokuwa nayo kwa wakati ule, tukaanza miradi ile na kunifanya mimi niweze kuikamilisha. Viongozi wengi waliopita nyuma walitekeleza mawazo na maono ya baba wa taifa. Mpaka leo tunafanya hivyo ili kumwenzi baba wa taifa. Lakini nami kwa upande wangu nimekamilisha miradi hii yote na naendelea kufanya mingine ili kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli. Nyote mtakubaliana nami kwamba nimejitahidi sana kuitekeleza dhamira yake na shauku yake ya kuleta mabadiliko ndani ya nchi yetu. Magufuli oye! Chato oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, tumesikiliza mambo mengi ambayo yametendeka katika miaka 5 iliyopita ndani ya wilaya yetu ya Chato, ambayo ilikuwa ni jimbo moja, lakini nimeona umuhimu wa kugawa wilaya hii kwa majimbo mawili. Kwa hiyo wote tumesikia yale yaliyotendeka wakati ule. Lakini katika kumuenzi mwanamageuzi huyu, hata hapa ndani ya wilaya ya Chato aliacha hospitali ya kanda ya rufaa ikiwa ndio imeanza hivi, lakini tumejitahidi, tumeleta shilingi bilioni 48 na milioni 44 na milioni 400 na kuimaliza kabisa hospitali ile. Lakini mpango wetu pia ni kuifanya hospitali hii ya kanda kwa kituo cha umahiri wa tiba za na kibobezi kwa magonjwa ya moyo kwa kanda hii ya kaskazini. Kwa hiyo wale wote watakaokuwa na matatizo ya moyo, badala ya kusafirishwa kwenda kule kituo cha Jakaya, hospitali ya Jakaya kwenda kutibiwa moyo, matibabu yale sasa yatafanywa kwenye hospitali yetu ya kanda ya rufaa iliyopo hapa Chato. Lakini hospitali ile ya kanda ya rufaa inakwenda pia kuwasaidia mikoa mingine ya Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga, Kagera pamoja na Kigoma na pengine nchi jirani, wote watakuja hapa kufuata matibabu hayo. Kwa upande mwingine ni masuala ya elimu. Chuo cha usimamizi na mafunzo ya fedha ambacho kakangu huyu aliacha ndio kimeanza, pamoja na chuo cha ufundi VETA tumevikamilisha na sasa tayari kama ilivyosemwa hapa vinatumika. Sasa katika hatua nyingine, hayo yalikuwa ni yale pamoja tulioanza awamu ya 5. Niendelee kwenye masuala ya utalii. Mheshimiwa hayati Magufuli alianza hifadhi ya Burigi Chato, lakini vile vile alianzisha shughuli za utalii kwenye kisiwa kile cha Rubondo, na tunapoendelea tumeendelea kuitekeleza yale yote yaliyoachwa, kwamba sasa tunajenga nyumba za watalii na hoteli ndani ya hifadhi ya Burigi Chato, lakini vile vile hoteli ya nyota 5 na nyumba za watalii na barabara za ndani ya hifadhi ndani ya kisiwa cha Rubondo. Hilo nalo lilikuwa ni letu la pamoja, nami nimelikamilisha. Ndugu zangu, katika hatua nyingine nizungumze sasa tuliyoyafanya kwa ndugu zetu wavuvi. Kwa upande wa uvuvi, serikali tulitoa vizimba 23 na mitumbwi 5 ili kuwawezesha kuvuna samaki wengi zaidi wavuvi wa wilaya hii ya Chato. Na kwa wakulima tuliwaletea matrekta, mbegu za ruzuku na mbolea ya ruzuku.
Na katika miaka 5 ijayo tutaendelea hivyo hivyo kuongeza vizimba, ruzuku ya mbolea na pembejeo ili tuendelee kuzalisha kwa wingi. Vile vile tutamalizia ujenzi wa stendi ya mabasi. Tulimalizia kuanza awamu ya 5, tumemaliza stendi ya mabasi Kahumo ili kukuza na zaidi ya mabasi 100 yanatoa huduma katika kituo hicho. Katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, zaidi ya shilingi bilioni 1 imetolewa kwa jumla ya vikundi 100 kama mikopo ya 10% ya halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika miaka 5 ijayo tutatenga maeneo maalum ya wachimbaji wadogo wa madini ili kuwapa fursa zaidi za kujiendeleza. Ndugu zangu, mambo ya kufanya yako mengi, muda umenibana, naruka saa 12, nimeambiwa zaidi hapo sitaweza kuruka, itabidi niendeshe. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tumejitahidi sana kufanya shughuli za maendeleo ndani ya wilaya hii, na leo nilipozunguka, nilivyotoka Katoro kuja huku, na nikitoka hapa nitakwenda pale nyumbani mara moja, nimeona mabadiliko mengi ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo wanachato, hongereni sana. Lakini wakati wagombea wanazungumza hapa, limezungumzwa suala la changamoto ya migogoro wa mpaka kati ya hifadhi ya miti ya shamba la Silayo na vijiji vinavyozunguka. Katika kulishughulikia hili, niliridhia pendekezo la kamati ya mawaziri 8 wa kisekta kutoa hekta 2068 katika hifadhi ya msitu wa shamba la Silayo kwa ajili ya baadhi ya vijiji vya wilaya za Bukombe na Chato. Hata hivyo, kama ilivyosemwa hapa kwamba baadhi ya vijiji vilivyotembelewa na kamati ya mawaziri 8 wa kisekta wanalalamika kutopatiwa mrejesho wa maamuzi ili wajue wanasimama wapi, haki yao ni ipi na wanaishi vipi na hifadhi. Hivyo niwaahidi kuwa nitawatuma tena mawaziri wa kisekta waliopitia mipaka ya maeneo ya hifadhi waje wawapatie mrejesho, wawasikilize na kuwapatia mrejesho na kuonesha mipaka ili suala hili lishughulikiwe kikamilifu. Chato oye! Mbali na hayo, kuna maombi kadhaa yametolewa hapa ya barabara, hospitali ya Bwangwa ifanywe kama hospitali kituo cha afya kamili na mambo mengine ambayo nataka niseme nimeyachukua na utakwenda kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, kwa kuwa Chato ni kituo changu cha mwisho ndani ya mkoa wa Geita, nataka nishukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wote walioshirikiana nao pamoja na wilaya zote za mkoa huu kwa maandalizi mazuri ya ziara yangu katika kuomba kura. Tumekwenda vizuri, watu ni wengi kila ninapokwenda, njiani watu ni wengi. Hiyo ni kuonesha imani ya chama chao na imani kwa viongozi wao. Kwa hiyo uongozi wa Chama cha Mapinduzi na wote mlioshirikiana nao, pokeeni shukrani zangu, pokeeni pongezi zangu. Lakini niwashukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwamba wametuendesha vizuri kote, tumekwenda salama na tunamaliza salama. Ombi langu kwenu, mniombee nimalize harakati hizi salama ili tarehe 29 tukapige kura tukiwa na furaha na tusubiri matokeo. Sasa nimepokea maombi yenu wanachato, na mimi sasa nataka mpokee ya kwangu. Chato oye! Kazi na utu. Ndugu zangu wanachato, katika vitabu vidogo tulivyowakabidhi wa madiwani wenu kuna kazi na shughuli zote takazozifanya ndani ya wilaya hii katika majimbo mawili ya wilaya ya Chato, zote zimo kwenye kitabu hicho hapo. Ombi langu kwenu, hizo ni kazi si nyepesi, nzito kidogo, lakini wanasema mtoto akililia wembe fanyaje? Mpe. Kwa hiyo nasi tumekuja kuwaomba mtupe hizo kazi hapo. Mnatupaje hizo kazi?
Tarehe 29, Mwenyezi Mungu atuamshe salama na furaha. Wote kwa pamoja, wakuu wa kaya wahakikishe watu wote walioandikisha kwenye kaya yao wametoka na kwenda kupiga kura. Mabalozi wetu wa maeneo wote wahakikishe watu wao wa eneo lile walioandikishwa wanatoka na kwenda kupiga kura. Hilo ndio ombi langu kwenu. Sasa mniruhusu nigawe ilani za uchaguzi kwa wagombea ubunge wa majimbo, halafu wote kwa pamoja tuje tuwaombe kura kwa mafungu matatu. Asanteni.
Ilani ambazo zinagawiwa ni mkataba baina ya chama na wananchi wa Chato pamoja na Geita. Yale ambayo yote yameahidiwa yataenda kutekelezwa ndani ya ilani hizo. Hivyo tuwaombe tarehe 29 mkachague viongozi wa CCM.
Chato oye! CCM oye! Wanachato siwasikii. CCM oye! Kazi na utu Chato. Haya, sasa ni hivi. Mimi niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan, ni mgombea wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kushoto kwangu ni wabunge wanaogombea majimbo ya Chato Kusini, Chato Kaskazini na Katoro wako hapa. Lakini mbele yetu ni madiwani ambao wanatoka kwenye kata zetu za wilaya hii ya Chato. Sasa sote kwa pamoja, mimi mgombea urais, wagombea ubunge na wagombea udiwani, sote tunaomba kura zenu. Tunaomba tarehe 29 mkakipigie Chama cha Mapinduzi, tuifanye kazi tuliyojipangia, tulete maendeleo Chato na kanda hii kwa ujumla. Wale wanaosema ndio tutapiga mikono juu, wale watakaovempesha mikono juu. Chato oye! Asanteni sana na Mungu awabariki. Ndugu zangu, tunawashukuru sana sana na Mungu awabariki. Kama nilivyosema, nitakuja kuwashukuru na nitatafuta muda wa kutosha tuzungumze. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, asante.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Wanachato, asanteni, tunawashukuru na Mungu awabariki sana sana sana.
Zinazofanywa na chama, piga piga CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, piga piga CCM. Zinazofanywa na chama, piga piga CCM. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, uhuru wetu ungetoka wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, umoja ungetoka wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, wapinzani wangetoka wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, mshikamano tungepata wapi?